Yes, habari mpendwa unatazama channel ya Frank Alpha TV na kuomba tu unapoangalia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Na imani hili nilokuletea leo litakuwa limekusaidia sana, limekupa mchango mkubwa sana. Na hususa ambao naenda kukufundisha leo ni jinsi ya kujua password za akaunti yako. Password za akaunti yako. Mfano wale ambao wamesumbuliwa na tatizo la kusahau akaunti zao, kusahau passwords za akaunti zao na pia namba za simu ambazo wametumia katika email zao. Basi hapa ndo nitaenda kukufumbulia, je, namna gani ambavyo unaweza ukazigundua. Kwa kawaida ni kwamba password na namba ambazo unazitumia kwa kufungulia akaunti zako, mfano Facebook ama Twitter, Instagram na zingine zote, huwaga zinajisave kwenye akaunti, zinajisave kwenye simu yako humo humo, lakini tu ni utambuzi kwamba sehemu gani ambapo zinajisave hizo password pamoja na namba. Mimi nitaenda kukufundisha namna ya kugundua sehemu ambazo zinahifadhika hizo password pia na namba ya simu ambazo umetumia katika account, either Facebook ama Instagram ama Twitter na applications zingine ambazo umetumia account yako. Umeona? Twende moja kwa moja naenda nikakuelekeza sasa namna ya kuzipata hizo password zako. Moja kwa moja utaingia kwenye setting. Yes. Ukishaingia kwenye setting, lakini hakikisha jambo moja kwamba una bando. Ukiwa una bando basi itakuwa ni rahisi sana kufunguka na kuangalia hizo password zako. Hilo ni jambo la muhimu sana kuzingatia. Kisha utaingia kwenye Google. Umeshuka chini kabisa hapa, nirudie kidogo. Umeshaenda kwenye setting, alafu utashuka chini, chini kabisa huko ndo hapa juu, hapa kuna system, chini ya mwisho hapa juu yake ndo kuna Google. Utaingia hapa. Ukishaingia itakuletea hivyo, itakuletea hapa email yako. Ikishakuletea email au kwa chini yake imeandikwa manage your Google account. Utaingia hapa. Achana na hivi vitu kwa chini, ingia tu hapa juu. Ukishaingia alafu itakuletea page nyingine, itafunguka page nyingine. Hii page hivi vya chini huku achana navyo, utaingia uta slide upande, utapeleka upande wa kushoto. Utaenda kwenye upande wa kushoto mara kwanza hapa kwenye personal info utaacha, kwenye data utaacha, utaingia kwenye security. Utaingia kwenye security. Ukishaingia kwenye security ambayo umeona hapa juu, ukislide utaziona hizi hapa. Utaingia hapa kwenye security. Ukishaingia kwenye security utashuka chini. Chini kabisa, chini kabisa, chini kabisa. Ukishashuka chini utaenda hapa kwenye hapa kumeandikwa password manager. Alafu kwa chini yake hapa kumeandikwa manage passwords. Utaingia hapa kwenye manage passwords. Utaibonyeza hapa. Tap. Ukishabonyeza itakuletea hizi application zote ambazo umetumia account yako, umetumia account na pia vile vile zina password zote za nilio application ambazo umetumia, umejiunga kwa kutumia account yako na password pia. Unaona, tumia account na password pia. Ukiangalia hapa kwenye Betika utakuta hapa kuna account mbili imeandika hapa kwa chini yake mbili, account mbili. Ukiangalia hapa kwenye Boomplay haijaandikwa chochote. Isipoandikwa chochote ina maana kwamba hapo kuna account moja. Kwa hiyo kila account kumbuka inakuwa na password yake. Kwa hiyo ukiona hapo kuna account mbili, kama kwenye Betika kuna account mbili, ina maana kwamba basi kuna password pia mbili, utaenda kuzifahamu. Hapa kwenye Facebook basi kuna password tatu, kuna account tatu na kuna password tatu vile vile. Hapa ukiingia kwenye Google, kwenye Google kwa chini yake hapa hajaandika chochote, nimekwambia pasipoandika chochote kwamba kuna account moja, inamaanisha password nayo itakuwa ni moja tu. Na mfano mzuri tuingie hapo kwenye Facebook, sawa. Tuingie kwenye Facebook, watakuonyesha hapo, utaweka either fingerprint ama utause password. Mimi nimeweka fingerprint, imefunguka. Umeona? Ikishafunguka basi utaona moja kwa moja hizi ni namba ambazo nimezitumia account yangu ya Facebook. Kama unavyoziona namba ambazo nimezitumia pamoja na password zake. Umeona? Ni namba pamoja na password zake. Pale nje alikuandikia ni tatu, account tatu pamoja na password. Kwa hiyo lazima nazo ziwe tatu. Umeona hapa? Ukienda hapa kwenye kijicho hichi, ukienda kwenye kijicho ndio utaona password. Yaani ukibonyeza hapa, mimi nikakubonyezea kwa sababu utaona password zangu, sitaki. Umeona? Ukishabonyeza hapa kwenye hichi kijicho basi utaona hapa password zako za account zako zote. Ukiingia hapa chini pia vile vile ukibonyeza hapa Kwenye hichi kijicho vile vile utaona password zako. Umeona mimi namba tofauti vile vile na pamoja na password. Basi tukiingia jaribu tena kwenye account nyingine, kwenye application nyingine, mfano tuingie kwenye Google. Ingia kwenye Google utaona hapa jina hilo hapo nimekuletea account hapo ambayo ilikuwa umetumia Google, pamoja na kwa chini yake hapa kuna namba, kuna na kuna password. Basi ukibonyeza hicho kijicho utaona kuna na ile password inatokea hapo. Vile vile ingia kwenye Instagram pia utaona tumia hapo Alphonse Frank hii hapo 190, imeniletea. Pia kwa chini yake kuna password. Basi utabonyeza hapo itakuletea password zako. Kwa namna hiyo basi itakuwa ni rahisi sana hata kufungua akaunti zako muda wote. Aidha umepata simu mpya unahitaji kufungua tena, basi ni rahisi sana. Ama unahitaji kubadilisha password kwenye Facebook na Facebook inahitaji password. Je, wapi utaangalizia? Utaingia huku. Ukishaingia kwenye Google, utaingia kwenye nailiu, kwenye hiyo Facebook utaangalia password, utazikalili, then utaenda kule utabadilisha password safi kabisa na mambo mengine yataenda. Naamini sana hichi ni kitu kikubwa sana katika simu na itakuwa imekusaidia sana. Na kuomba tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Comment hapo kama imekuwa imekusaidia. Subscribe pia kama itakuwa imekusaidia. Naamini kabisa imekusaidia lakini. Mungu akubariki.